Taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu Damas Ndumbaro ambaye hivi majuzi aliteuliwa kuwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni na Rais Samia Suluhu Hassan. Watu wanajiuliza mbona huyu alifungiwa kujihusisha na soka kwa miaka 7 na wanashangaa kateuliwa kuwa waziri wa sanaa na michezo. Hii imekaaje kitaalamu? TFF wametoa ufafanuzi huu. Wamesema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa zinazoenea mitandaoni kuhusu kufungiwa kwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro. Usaini kuwa waziri Dr. Ndumbaro alifungiwa miaka 7 na uongozi uliopita wa TFF. Hata hivyo hakukubaliana na uamuzi huo, ambapo alikata rufaa katika kamati ya rufani ya nidhamu ya TFF kupinga adhabu hiyo. Hivyo kamati ya rufani ya nidhamu ya TFF chini ya uongozi wa sasa ilisikiliza rufaa hiyo mwaka 2017 ambapo waziri Dr. Ndumbaro alishinda, hivyo kuondolewa adhabu ya kufungiwa. Kwa sasa waziri Dr. Ndumbaro ni mwenyekiti wa kamati ya rufani ya leseni za vilabu TFF. Hii ni taarifa ambayo wameitoa TFF kuhusiana na waziri huyu kufungiwa miaka 7 kujihusisha na soka, na taarifa zilikuwa zinaenea sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuapishwa au kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na inasemekana tarehe 13 Oktoba mwaka 2014 kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF ilitangaza kumfungia kwa miaka 7 wakili Damas Ndumbaro kujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi. Ndumbaro alidaiwa kutenda makosa mawili: kwanza, kutoa taarifa zisizo sahihi kiasi cha kupotosha maamuzi ya TFF kinyume na kanuni nambari 41 kifungu kidogo cha 6 cha kanuni za ligi kuu toleo la 2014, na kosa la pili ni kushawishi, kupotosha na kuzuia maamuzi ya TFF kupitia bodi ya ligi kinyume cha kanuni ya 4 kifungu kidogo cha 16 toleo la mwaka 2014. Na watu wakawa wanashangaa, tarehe 30 Agasti 2023 Ndumbaro ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, hivyo TFF itakuwa chini yake. Hii imekaaje kitaalamu? TFF leo hii wametoa ufafanuzi. Je, umeupokeaje? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.